Tunashukuru sana kwa hatua ya leo ambao tumekuja mahakamani kwenye maombi ya kupata kibali ili kuweza kufungua shauri mahakamani la kuweza kupinga tangazo la serikali namba 421 la mwaka 2022 ambalo liliamua kutangaza eneo la Loliondo kuwa sehemu ya game reserve na vitu ambavyo tunaona sisi sio sawa. Kwa hiyo waleta maombi walitukuja kwetu sisi wakatuambia kwamba inabidi tufanye maombi mahakamani hapa, na sisi kama mawakili jukumu letu lilikuwa ni kuleta maombi mahakamani, na mara ya mwisho mahakama imesikiliza na ikasema kwamba inafikiri kuna hoja ya msingi ambayo inapaswa kuendeshwa katika kesi ya msingi, na kwa kuzingatia vigezo vitatu ambavyo mahakama imejiridhisha kwamba kwanza kabisa waleta maombi wana maslahi kwenye hili shauri, lakini pili, mahakama imejiridhisha kwamba maombi haya yameletwa kwa wakati, na la mwisho mahakama imejiridhisha kwamba kuna kesi ya msingi ambayo mahakama inapaswa kuisikiliza na ifanye maamuzi. Na miongoni mwa hoja, iwapo kama watu walalamikaji pamoja na vijiji kama walishirikishwa katika hatua zote, na iwapo kuna sababu ya msingi ya kutenga hilo eneo, lakini pia na vitu vingine vyote ambavyo tutavieleza kwenye kesi ya msingi. Lakini mahakama baada ya kusikiliza hayo ikasema bana, kuna kesi ya msingi na kutupa ruhusa. Kwa hiyo ndani ya siku 14 tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaleta maombi sahihi ya kupinga tangazo hilo. Kwa hiyo sisi kwa leo tunafurahi sana kwenye hayo maamuzi ya mahakama kwa siku ya leo.
Leo tunashukuru wote waliokuja, na leo ni hatua nzuri sana, ni mwanzo mzuri, kwa sababu tulicholeta hapo mwanzo ni kama kugonga mlango, na mahakama leo imesema kwamba imetufungulia mlango, tunaweza tukaanza kuleta maombi sasa ya msingi ya kuleta mahakamani ili mahakama ihoji kama kulikuwa na uhalali kwa waziri wa maliasili na utalii kutangaza eneo la Loliondo la kilomita za mraba 1500 kuwa pori tengefu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na ndani ya muda unaotakika ambao ni muda wa siku 14 tutaleta maombi yetu mahakamani. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tu kwamba tumefurahi sana leo. Kama tulipoomba kwenye yale maombi ya kuomba ruhusa, tumeomba maombi mawili. Moja, tumeomba ombi lile la tunaita certiorari kwamba mahakama itengue tangazo la waziri wa maliasili na utalii la namba 421 la 2022 lililotangaza lile eneo kwamba itakuwa ni pori tengefu. Ombi namba mbili ni kwamba tumeomba tunaita prohibition kwamba mahakama sasa iweke katazo kwa serikali kuendelea kufanya operesheni zake kwenye eneo ambalo tunafikiri ni maeneo ya wananchi.
Ni mmoja kati ya wale waleta maombi watano ambao tulileta maombi ya kuiomba mahakama ituruhusu kuleta maombi makuu kwa maana ya main application ya kuiomba mahakama ipitie utaratibu uliotumika na waziri kulitangaza eneo la vijiji ambalo sisi kama wananchi tunalitumia kwa ajili ya malisho ya mifugo na maisha yetu ya kila siku yanategemea eneo hilo, kulitangaza hilo eneo kuwa pori tengefu na hivyo sisi kukatazwa kuendelea kulitumia eneo hilo kama ambavyo tumekuwa tukitumia kwa muda mrefu sana. Maombi hayo tuliyaleta na tunaishukuru mahakama. Kwa kweli tunafurahi sana kwamba mahakama imeturuhusu kuleta sasa maombi yenyewe ya ili mahakama ipate kupitia utaratibu huo uliotumika. Tumefurahi sana na tunaona kwamba huu ni mwanzo mzuri na tunafurahi sana kwamba siku hii ya leo yale maombi yetu ambayo tumeyaleta yamepokelewa na mahakama, na hivyo sasa sisi pamoja na mawakili wetu tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba hayo maombi yanakuja ndani ya ule muda ambao tumepangiwa ambao ni siku 14. Tutahakikisha kwamba mawakili wetu watafanya hiyo kazi na maombi hayo yatakuja kwa wakati.
Mimi binafsi tu nipende kusema tena kwa kurudia kwamba ni furaha iliyo kuu kwangu mimi kama applicants na kwa jamii nzima ya wana Loliondo kwa kuona kwamba mahakama imeona kuna haja ya kuweza kuruhusu au kukubali jambo hili au shauri hili lipokelewe mahakamani. Kwa hiyo tunalishukuru na tunaipongeza mahakama, kwani palikuwepo na kila sababu ya msingi katika taifa la kidemokrasia ya Mtanzania au mwananchi yoyote akileta shauri lake apokelewe na asikilizwe pale ambapo ataonekana kwamba ana maslahi ya msingi ya kuweza kusikilizwa mahakamani. Kwa hiyo mimi binafsi naishukuru mahakama.